Mkono wangu. Sikiliza, usije kimazoea kwa sababu unaenda kukutana na binadamu mwenzako. Njoo ukijua Mungu yupo ambaye anakufahamu na anakujua na atasema na wewe. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari kumwona Mungu siku ya leo? Wangapi leo wanaamini nao wataondolewa matatizo yao? Wangapi wanaamini magonjwa wataacha hapa? Wangapi wanaamini mateso wataacha hapa? Wangapi wanaamini kila roho iliyowatesa itawakimbia leo? Halo? Sema amen. Sema amen kama unabarikiwa. Twende pamoja kwenye kichwa cha somo siku ya leo. Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza Bwana
Anaweza.
Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza. Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza. Anatosha Bwana wa mabwana. Anatosha. Anatosha Bwana wa mabwana. Anatosha. Bwana wa mabwana. Anaponya. Anaponya Bwana wa mabwana. Anaponya. Na twende pamoja. Kichwa cha somo kinasema roho zinazo kufuatilia kwa nyuma na zile zinazokutangulia kwa mbele. Roho zinazokufuatilia kwa nyuma, sema kunifuatilia kwa nyuma, na roho zile zinazokutangulia mbele. Hebu sema mbele. Katika maisha ya mwanadamu, asilimia kubwa ya mateso ya mwanadamu yanatokana na roho mbaya ya shetani. Sema shetani. Roho hii inaweza ikamtesa mtu asipojua namna ya kujinasua. Lakini kitu kinachosababisha mtu kutoshindwa kuelewa au kushinda roho hii ni kutompenda Mungu, ni kutosimama na Mungu. Unaposimama na Mungu, Roho Mtakatifu atapangua hizi roho. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana ni muhimu sana kuokoka na kujazwa nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Sikiliza, kuokoka hakutoshi. Unapookoka sio mwisho wa safari. Ni sawa nimekuokoa kwenye maji, alafu nikishakuokoa nakwambia tembea sasa. Sasa unapotembea kuna vita njiani. Na ndio maana kuna watu wengi wanasema ukija kwa Yesu ni raha. Kuja kwa Yesu sio raha, kuja kwa Yesu ni vita. Kuna mtu anaelewa jamani mahali hapa? Kuokoka sio raha, kuokoka ni vita. Ila ukiokoka vita vyako havitakuwa vya kwako, vitakuwa vya Bwana. Maana yake utapigana wewe, atapigana Mungu kwa mimi. Mmoja apige kelele aseme leo vita vyangu sio vya kwangu, vita ni vya Bwana. Kwa hiyo tofauti tulionao na watu wa dunia ni hii kwamba tukishamwamini Yesu, sio kwamba majaribu yatakuja, sio kwamba vita itakuja, vita itakuja, lakini uzuri moja, kila saa itakayosimama hautajibu mashambulizi, yuko atakayejibu mashambulizi. Wanapopokea vikao, yuko atakayefanya vikao juu yao. Wanapokutana na kukusema, yuko atakayekutana na kusema nao. Ninatamka kinabii, aliyeokoka ni zaidi ya kila kitu. Hello? Sema amen. Msaidie mic vizuri. Leo nasikia upako. Leo lazima watu watoke hapa. Leo lazima watu watoke hapa. Kwa hiyo kuokoka ni gharama. Kupata unachotaka ndani ya Yesu Kristo inahitaji gharama. Labda niseme hivi, mwanamke anayetaka kuzaa lazima akubali kupoteza damu nyingi apate mtoto. Na ukitaka kushinda, kubali kuna gharama ili upate unachotaka. Kubali tu gharama unakula leo.
Umeacha vitu vyote, umekuja ibadani. Kuna vitu ambavyo ungetaka ufanye, lakini umeamua kuacha. Gharama nyingine unasanywa kwamba unatangatanga, unasema sisikii maneno yenu, hata mkinisema si kitu, najua mnachoenda kupata pale, basi narudi nyuma, nasonga mbele. Mzee Mike leo imekaa sijui umesema. Sema amen. Sema amen kama unanielewa. Mguse mwenzako mwambie hata wakiniwekea vikao si kitu. Ndio maana swala la wokovu sio swala la jirani yako, sio swala la mume wako, sio swala la mke wako, ni la kwako binafsi na Mungu. Swala la baraka zako halihusiani na mtu mwingine. Duniani unapigwa vita, lakini saa baraka ikija inakuja kwako direct. Na kutamkia vita unavyopigana, kuna baraka inakuja na utafight katika jina la Yesu. Hivi sikio mic inaweza. Sema amen. Sema amen. Wangapi wananielewa mahali hapa? Wangapi wananielewa mahali hapa? Uko tayari kunielewa vizuri? Sasa turudi kwenye hizi. Nisipotee kwenye lengo. Dalili roho, ngoja, roho inayomfuatilia mtu kwa nyuma. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, utakuta mtu anapoingia mahali fulani, labda ni kwenye ofisi anaomba kazi, kwa muda ule ule anakuwepo katika eneo hilo, watu wale wote wanamkubali na kumpa sifa nyingi kuwa anafaa. Anapotoka tu, akirudi kesho anakuta wale wale watu wote wamebadilika, na yeye anabaki anashangaa nini kimetokea. Ni hii roho ndio inayomfuatilia kwa nyuma, lazima iharibiwe katika jina la Yesu aliye hai. Labda nitoe mfano nielewe vizuri. Kwa mfano, umeenda kwa mtu fulani, kamwambia ninaomba unisaidie jambo fulani. Hebu sema jambo fulani. Au nisaidie mtaji. Au umeenda kwenye kazi fulani ukamwambia mtu nimekuja kuomba kazi kwenye ofisi yako. Kitu cha kwanza wanakukubali. Wanakuambia hivi, kwa kweli unafaa. Kazi utapata. Na una sifa kweli, ila nenda kesho uje. Roho hii kama umetupiwa inakufuatilia kwa nini? Kwa nyuma. Kitendo cha kuondoka ofisini umekubalika, ukaenda nyumbani, hiyo roho inaingia ofisini. Kesho ukija asubuhi, wale watu wote jana ambao wamekukubali wanakuambia kwa kweli hiyo kazi imeharibika. Jana ulikubalika, leo umekataliwa. Hii ni kwamba kuna roho inayokufuatilia kwa nyuma. Unapanga mipango inakaa vizuri, mnapatana na mtu kufungua ofisi, alafu mnaweka kila kitu vizuri. Kesho mkikutana tena anakuambia mambo yangu yameharibika, siwezi tena. Unakaa na mtu anakuambia kwa kweli kazi iko mahali, nitakutafutia na nitakuunganisha na mtu sahihi, na unampigia yule mtu simu, anasema kwa kweli hamna shida, tunakubaliana. Pakikucha asubuhi unashangaa mambo yamegeuka. Na unajiuliza, mbona jana tuliongea vizuri? Tatizo sio watu, tatizo kuna roho inakufuatilia kwa nyuma. Kwa hiyo ukiingia ofisi fulani, ukitoka, hiyo roho inakaa kwenye ile ofisi, inachafua jina lako. Umeenda mahali umefanya interview, umekubalika kwamba umepita, unastahili kufanya kazi. Kesho ukirudi wanakuambia mzee, mambo yamebadilika, dada, mambo yamebadilika, hufai tena. Na watu wengi waelewe, wanaona kitu kawaida. Na mwaka huu nataka kitu kimoja, ile roho inayokufuatilia kwa nyuma na imebaki kukaa nyuma yako, leo na ifutilie mbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema basi amen. Sema leo hii roho inayonifuatilia kwa nyuma haitarudi tena. Roho hii unashangaa binti, vijana wamekuja nyumbani kwenu, walipofika nyumbani kwenu wanakuambia Eliza, tunataka tukuoe, nataka nikuchumbie, nataka nikuoe, na unawakaribisha kwa furaha, unamwambia mpaka na mama. Sometime inafika mpaka wazee wamekaa, mama amejua, alafu anakuambia tutakuja kesho basi. Wakitoka hapo hawarudi tena. Hii ni roho inayokufuatilia kwa nyuma. Hello? Sema amen. Wangapi wanaelewa vizuri? Unashangaa, ndio maana unashangaa kuna binti amechumbiwa mpaka kreti mbili imeletwa. Baada ya kreti mbili unashangaa mambo yamegeuka.
Kama una hiyo roho, jiandae sasa hivi tunaicancel.
Roho ya kupita ikaje kwa jina la Yesu. Roho ya kuinuliwa ije katika jina la Yesu. Sijui kama naongea na mtu mmoja mwenye imani mahali hapa. Sijui kama nasema na mtu mmoja mwenye imani hapa. Wangapi wanasema hii roho leo iniachie?
Sema iniachie. Sema iniachie. Sema iniachie.
Sema iniachie.
Mama mmoja aliniambia hivi, baba niombee, tumeenda kukopa mkopo benki. Sijui kama leo ni tumekopa mkopo si benki si wapi. Kuna mwenzangu tulipatana tufanye biashara fulani. Na tayari mimi nimeshakubali na hiyo biashara tumeanzisha. Lakini cha ajabu mwenzangu ameshageuka. Hii roho ina tabia hii. Mnaweza mkashirikiana kitu na mtu, hii roho ina tabia kumharibu huyo mwenzako ili yale malengo yenu yasitimie. Unashangaa mtu uliyekuwa unategemea anageuka anarudi nyuma, na nguvu yako ilikuwa ni yeye. Unashangaa ile nguvu inapotea. Uko tayari tuiharibu? Mwambie mwenzako hii roho unayo? Mwambie wapi na wapi uliwahi kwenda ukakubaliwa vizuri, tena ukaambiwa unafaa, tena ukakwambia unafaa kufanya kazi na sisi. Iko wapi sasa hivi? Sema kila roho inayonifuatilia kwa nyuma, leo mwisho. Okay, ngoja nikupe mfano mwingine. Unakaa na mume wako, au yuko Nairobi, yuko Zanzibar, yuko wapi, au yuko nyumbani. Mnapanga mipango, mume wangu tutafanya hii, tutafanya hii. Mkaandika kila kitu, lakini akitoka, akiondoka, akirudi baadaye, anakuambia nimefikiri ile mipango siwezi tena. Na ilikuwa ni mipango mizuri. Unamwambia nini kimeleta shida? Anambia siwezi tena. Mambo magumu. Au unapanga mipango, unashangaa pesa uliokuwa unaipangilia vizuri inatokea madeni. Maana kuna roho inakufuatilia kwa nyuma kuharibu mipango. Leo tutaiondoa. Leo Mungu yuko hapa, itaondolewa. Kuna mtu ananielewa? Leo kuna roho ambayo inakutesa, lazima itaondolewa. Mmoja aseme leo iondoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Na ikaijajaa leo vizuri.
Sema amen.
Gusa mwenzako mwambie leo hii roho lazima iniachie. Mwambie kabisa, mwambie kama imenichelewesha. Na hii roho, kazi ya hii roho kubwa ni kuchelewesha mafanikio ya watu. Sikiliza mwanangu, 90% ya matatizo ya mwanadamu haitokani na Mungu, inatokana na shetani. 10% iliyobaki inatokana na Mungu. Na hii inatokanaje asilimia kubwa? Kutomtii Mungu, kutompenda Mungu, kutomtolea fungu la kumi, kutokuwa mwombaji. Ni vitu vichache, au kumkataa Mungu. Lakini 90% ya matatizo ya mwanadamu yanatokana na nguvu za giza, wachawi, mapepo, wanafiki. Maana kuna watu ni wanafiki, wakishajua kuna jambo umepanga, kuzimu inawatumia kama mawakala, wanawahi kukuzibia riziki. Nao lazima wataondoka katika jina la Yesu.
Kama kuna mtu aliwahi kuchafua jina lako, kama kuna mtu aliwahi kukuchafua usipate kibali kwenye hiyo ofisi au kwenye hiyo ndoa au popote ulipo au kwenye hiyo boma, ninamtangazia leo, jiwe ambalo alitupa likusage wewe, litamrudia yeye, limsage yeye, wewe hautasagika, lazima utainuka. Sijui kama naongea na watu wanaosema jiwe ambalo ameandaa linisage mimi, litawasaga wao.
Nikupe taarifa, wote wanaokutesa, naomba usikate tamaa, endelea kuwa na imani, amini maneno ya Mungu, amini nguvu ya Mungu,
kwani mwaka huu jiwe ambalo limetumwa kwako likusage litarudi kwake aliyetuma, litamwangamiza yeye. Jiwe iliyotumwa kwako likucheleweshe litarudi kwake yeye, limcheleweshe yeye. Alichopanda adui juu yako kitapandwa juu yao. Ninatamka kinabii leo, kuna kitu Bwana anaenda kufanya. Sema amen.
Angalia mwenzako mwambie sasa hii roho inashughulikiwa sawa sawa. Hapo angalia kwenye uso mwambie unaniona nilivyo nimekauka? Mwambie nisubiri mwaka huu. Mambo ya Mungu hayaendi kama unavyotaka. Mambo ya Mungu sio kama ya mwanadamu. Leo hii nakuona katika hali hii umekauka, lakini asubuhi siku utakuwa nani mwenzangu?
Na juu utakuwa mtu mwingine, maana ndio mawazo ya Mungu.
Najua anachokuwazia Mungu ni mema, sema mema.
Ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda.
Hebu sauti kidogo.
Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda mema, mema, ananiwazia ushindi, Simba wa Yuda ananiwazia ushindi Baba, Simba wa Yuda mema,
Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda.
ananiwazia baraka.
Amen, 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 amen. Sema amen. Sema amen.
Unanielewa vizuri? Wangapi wanaelewa vizuri? Leo naongea taratibu, lakini moto utakaotembea leo si wa kawaida, si wa kawaida. Roho hii unaweza ukatupiwa. Hebu sema unaweza ukatupiwa. Unatupiwaje? Kwa njia ya maneno. Kwa mfano, mtu anasema nani fulani, why na kitu hapa nakupa na kuhakikishia. Ameenda wapi? Ameenda kutafuta kazi, atarudi hapa. Ile neno mashetani na mawakala wanachukua wanakufuatishia. Umeenda mahali umekubalika, yale maneno yaliyotamkwa yanaingia ofisini, yanaanza kuongea, maana maneno ni roho. Hivyo leo kila kilichonenwa juu yako tunakifuta kwa damu ya mwana kondoo.
Sema leo inafutwa kwa damu ya mwana
kondoo. Wangapi wana imani hapa? Kama walitupa roho ya magonjwa kwako kaneno ikufuatilie, leo tunafuta. Hebu sema kufuta. Umewahi kusoma nani shuleni au ubao, alafu unaandika unaleta kifutu unafuta, sina kwa clear. Ndivyo leo itakavyofutwa.
Na inapofutwa, mbingu inapofuta na tunapofuta kwenye madhabahu kupitia damu ya Yesu, maana yake historia yako waliozoea maadui nayo inageuka, ya kwamba utakuwa kama ulivyokuwa. Sema leo historia yangu inageuka. Sema historia inageuka.
Hebu sema kwa sauti, enyi maadui, mmezoea kusoma kibao upande moja,
leo naugeuza upande mwingine. Upande wa kwanza nasema no way, hakuna njia. Upande wa pili nasema njia ipo. Kama kuna makosa unaona kwamba haiwezekani, leo nimeleta kibao kinachosema inawezekana tena.
Mwambie mwenzako inawezekana
tena. Kama walipokea kibao kinachosema hakuna kujenga nyumba, hakuna kufungua biashara, hakuna kupata afya, hakuna kulipa hayo madeni, leo tunamwambia wewe umebaki unasononeka, nitalipaje, nitashindaje, nitajengaje, nitapataje kazi, nitapataje mtaji? Bwana amenituma nikwambie, hizo roho zilizotuma zikufukuza kwa nyuma, leo tunageuza kibao na ndani yako ianze kugeuka ya kwamba inawezekana tena. Na leo wageuzie maadui zako upande wa pili wa kibao.
Usiangalie shilingi upande moja tu, geuza na upande wa pili. Wangapi wananielewa? Angalia mwenzako, mwambie inawezekana. Kwangu wamesema sitajenga, sitaolewa, sitazaa, sitasoma, sipati kazi, lakini leo nimekuja kwenye upande mwingine wa pili na nitawageuzia kibao
kinachosema naweza kufanya tena. Ninakutamkia inawezekana
tena. Sema inawezekana tena. Fanye mwenzako hivi mkono, fanye hivi. Mwambie maadui zangu wanasoma kusoma kiganja changu na wanaona nilivyo. Leo na wageuzia upande huu, wajue ninaweza bado. Wangapi wana imani?
Wangapi wana imani? Wangapi wana imani?
Okay, lazima iharibiwe kwa jina la Yesu roho. Kwa mfano, umeambiwa una mimba au unafaa, baada ya kurudi tena unaambiwa hakuna kitu chochote.
Mmepanga jambo na mtu vizuri kabisa mkaachana, lakini ukimrudia ameshageuza mawazo. Umepanga kufanya jambo la baraka, ghafla roho hii inakuharibia kwa kukufuatilia kwa nyuma. Mfano, kuna dada aliwahi kuja hapa na sio moja, anapimwa anaambiwa ana mimba, kisha anaenda tena anaambiwa mimba haipo, imeenda wapi? Maanake Mungu amejibu kwamba anayo mimba, lakini roho hii ikafuatilia kwa nyuma ikafunika mimba. Okay, kuna mtu anaumwa, anaenda hospitalini, anapimwa, anaambiwa ana typhoid au ana amiba au ana pressure, lakini anapewa zile madawa, kisha akienda tena kupima anaambiwa hatuoni ugonjwa, na huyo mtu anaumwa bado. Mwingine amepimwa anaambiwa ana kisukari, lakini akienda kupima kwingine anaambiwa hatuoni kisukari, tunaona typhoid. Inakuwaje vipimo vinakuwa tofauti? Kuna roho inakufuatilia kwa nyuma kukutesa. Hello? Nasikia kuna watu wananisikiliza kwa umakini na kuna watu wana hizi shida hapa, lazima iondoke.
Sema lazima iondoke.
Roho hii ya kukufuatilia kwa nyuma ninaita roho ya kugeuka geuka. Umepanga mipango, unaona kabisa naenda kupiki, unafika kwenye ile mipango yamegeuka. I wish kama unanisikiliza, kila ulichopanga mwaka huu
kisigeuke kigeuke kama ulivyopanga.
Biblia inaniambia, nafikiri kwenye kitabu cha Ayubu, anasema utakusudia jambo nalo litatokea. Hautakusudia kitu kisitokee.
Utakusudia kwamba nafungua biashara na hiyo biashara utaiona. Utakusudia kwamba najenga nyumba na nyumba utaiona. Utakusudia kwamba na afya na afya utaiona. Sijui kama kuna mtu yuko tayari kupokea power, sijui kama yuko tayari kupokea nguvu, maana leo kuna nguvu itapita hapa.
Kuna mtu anaelewa mahali hapa jamani? Yuko mtu anaelewa mahali hapa? Mwambie mwenzako leo kila roho itapigwa chini. Uko tayari pigwa chini? Mwangalie mwenzako, mwambie uko salama. Mwangalie kwenye macho. Yaani kuna mtu ukimwangalia hapa anakuchekea, utafikiri yuko salama, lakini hayuko salama. Ngoja nikwambie mwanangu, sura na nguo tunazozivaa imeficha mambo mengi. Mungu akikufungulia mioyo ya watu, japokuwa na tabasamu, wengine wanaonekana kama beautiful, wengine wanaonekana kama vizuri, lakini ukweli ukifunguliwa kwenye mioyo yao, ukimwona kichaa ndivyo mioyo yao ilivyo. Wengine mioyo yao inavuja damu, wengine wanacheka, lakini mioyo yao inavuja damu. Ndio maana kitabu cha Yeremia inasema, watulizeni watu wangu walioumizwa. Halo? Na mimi Mungu amenituma sio kukuumiza, kukutuliza kwa neno hili,
kukuponya kwa neno hili.
Sema leo naponywa, nainuliwa viwango vingine. Halo? Halo? Namtangazia aliyekudharau
kwamba ni kazi yake ni bure. Namtangazia aliyekusema kwamba kazi yake ni bure. Namtangazia anayekupiga vita kwamba kazi yake ni bure. Maana wewe ni chaguo la Mungu, tena ni kusudi la Bwana kuwepo duniani.
Hata kama unapita kwenye jangwa na imekuwa ndio mazungumzo yao,
mwambie Mungu amenipitisha hapa, na roho hii mlionitupia imeruhusiwa na Mungu nipate kwa sasa, ili Mungu anipeleke kwenye madhabahu yake akasema na mimi, ili atakapojifunua kwangu ndipo wanafiki mtajua ninaye Mungu asiyeshindwa, asiyeacha mtu wake.
Angalia mwenzako mwambie, nilivyo sivyo nilivyo.